Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Alikuwa amejaa matendo mema. Hiyo inaitwa alama. Kila mtu katika maisha anahitaji awe na alama. Wewe katika maisha yako una alama gani ambayo ukitembea watu watakutaja kwa sababu ya hiyo alama? Ukisafiri watu watakujua, watu watakuidentify kwa sababu ya hiyo alama. Lakini pia ukifa watu watakutaja kwa hiyo alama. Wewe una alama gani? Dorcas alikuwa na alama hii. Maandiko yanasema alikuwa amejaa matendo mema. Ilikuwa ni alama yake. Na sadaka alizotoa kuongeza thamani kwenye maisha ya mtu. Adding value in people's life. Adding value to someone's life. Kuongeza thamani katika maisha. Na nataka nianze na ushuhuda unaonihusu mimi. Wakati nilipokuwa nasoma sekondari, namaliza shule ya form 4, wazazi wangu walikuwa wana vipolo vya ada nyingi, walikuwa hawajalipa. Kwa hiyo mpaka naingia kwenye mtihani nimewasiliana na wazazi wangu, lakini ada bado ilikuwa haijatumwa. Mpaka siku kadhaa naenda posta kuangalia kama zamani hela zilikuwa zinatumwa kwa njia ya TMO. Kwa hiyo naenda kuangalia kama kuna TMO imekuja kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa nasoma Mbeya, lakini hakukuwa na ada. Kwa hiyo nikaingia kwenye chumba cha mtihani. Sasa kwenye chumba cha mtihani, tumeanza mtihani, sijamaliza ada na ninajua. Lakini sasa ndo mtihani wa form 4 ndo wa mwisho. Akaja second master. Kumbe ana list ya majina ya watu ambao hawajamaliza ada, na akajua wakishamaliza mtihani nani atakuja kulipa tena. Kwa hiyo akaja akanitoa, njoo njoo njoo, katikati ya mtihani. Nikatoka, akaniambia hakuna elimu ya bure. Kwani unafanya mtihani na unajua hujalipa ada na tulishasema ambaye hajamaliza ada asije. Nikajaribu kujitetea tetea, akanitukana sana kwa ukali. Akasema beba vitu vyako ondoka. Nikawa najivunga vunga pale, akasema nakwambia kachukue vitu vyako na ondoka na we mpaka getini. Kwa hiyo nikaenda nikachukua vitu, darasa lote likashtuka. Nikabeba vitu vyangu nikatoka, nikawa navuka ile fensi geti la shule, nageuka na muangalia, ananisubiria nipotelee ndo arudi. Moyo wangu ulikuwa unauma, machozi yananitoka, miaka yangu minne ndo inaishia pale. Kweli mwalimu hana hata huruma, ananiambia hamna elimu ya bure. Kwa hiyo nikiwa naondoka, nikaona nyuma dada mmoja ananikimbilia. Akaja akaniuliza, Mitimingi, kwani vipi? Nikamwambia nimefukuzwa, sijamaliza ada. Kwani unadaiwa shilingi ngapi? Nikamwambia. Akasema sasa mtihani ni wa muhimu, utaondokaje uache mtihani? Nikamwambia sina la kufanya. Akasema sasa sikiliza, mimi hapa nina hela nimepewa na babangu, nikitoka shule niwapelekee mafundi site za ujenzi. Sasa mimi nataka nikukopeshe hizo ukaklie mara moja urudi kufanya mtihani. Kwa sasa ukiondoka itakuwaje? Nikamwambia kweli nitashukuru. Sasa wewe itakuwaje kule? Akasema wewe achana nayo kwanza, fanya mtihani. Kwa hiyo akakimbia ndani kule kulikokuwa amehifadhi mavitabu yale, akaomba akaingia akatoa zile hela akaniletea. Nikachukua zile hela nikaenda nikalipa, nikampeleka kwa second master, akanitukana sana, nyinyi kumbe hela mnazo mpaka mtingishwe ndio mtoe ada. Nikatoka na maumivu, lakini nikawa nimelipa. Nikaruhusiwa kuingia kwenye mtihani. Nikafanya mitihani mpaka ikaisha yote. Sasa baada ya mtihani hela ya kulipa sasa sina. Kwa hiyo nikasafiri nikatoka, sababu kwa tulikuwa Dar es Salaam. Katoka Mbeya nikarudi Dar. Kawaelezea wazazi wangu, lakini mtihani kwanza ushafanya, kwa hiyo deni hata halina nguvu.
Hawana ule moyo kwamba sasa na deni wanishughulikie nikalilipe. Kwa hiyo nikaamua mwenyewe kufanya vibarua. Piga vibarua nikusanye kusanye hela ili nilipe ile deni. Yule dada amenisaidia, siwezi kuliacha ile deni hivi hivi. Kwa hiyo nikafanya vibarua, nikapatapata hela, nikaongeongea na ndugu zangu wakaniongezea ongezea. Kwa hiyo nikawa nimepata kahela ka kutosha kwa kuweza kulipa lile deni na nauli na gharama za safari. Nikasafiri nikarudi Mbeya. Nikaenda nikamtafuta yule dada alikokuwa amenielekeza pale Mbeya mjini, sikumkuta. Wakaniambia huyu alikuwa anakaa hapa tu alivyokuwa anasoma. Alivyomaliza alirudi kwao ni Kyela. Kyela sehemu gani? Akasema sijui ukoo fulani nani, wewe kaulizia. Nikaenda mpaka Kyela, naulizia ukoo. Tafuta tafuta, akasema ukoo huu Ipinda. Sio hapa. Nikaingia gari tena toka pale Kyela nikaenda kule Ipinda. Nikatafuta kule Ipinda kila mahali nilikokuwa naulizia, sasa huyu fulani wanajaribu kulisaidia kwenda kwa huyu sio huyu, kwenda kwa huyu amfahamu huyo binti, kila mahali nakwenda. Nikaa zaidi ya wiki pale, kabla nifikia wiki 10, siku 10, binti sijampata. Na nilikuwa nimeenda na vitu vitatu. Cha kwanza nilikuwa nimebeba hela alizokuwa amenikopesha, naenda kulipa deni lake. Cha pili nikasema mtu kama amekusaidia kwa kiwango hiki, alafu ukamrudishia tu hela ya kawaida bila hata asante. Kwa hiyo nimebeba deni la kulipa. Ya pili nimebeba asante, kiasi kingine cha fedha cha kumlipa deni lake, yani kama asante. Lakini cha tatu nikawa na ajenda moyoni. Nikasema jamani, mtu kama huyu kakusaidia namna hii, utaishia tu kumlipa deni na asante tu. Kwa hiyo cha tatu nikabeba posa. Nikasema huyu ndo mke sasa. Kwa hiyo nalipa deni, nalipa asante. Ya tatu ni bahasha ya posa, naenda kumchumbia. Bwana ndio tumemaliza shule, lakini naweka booking kabisa hapo. Nitarudi, na nikirudi naleta shela. Kwa hiyo ndio nilikuwa na ajenda zangu hizo. Kwa hiyo katika kumtafuta kwangu kote kule Ipinda ndio natafuta kwa ajili ya mambo hayo matatu. Lakini katika zile siku 10 nilizokuwa namtafuta, mpaka siku ya 10 sikumuona. Sikumpata popote. Hamna anayejua yuko wapi. Kila nilikokuwa naenda, huyu kama namfahamu, lakini kwenda kufuatilia sio. Kwenda kufuatilia sio. Nikazunguka nikamkosa, nikarudi tena Kyela. Nikazunguka tena Kyela nikamkosa, nikarudi tena Mbeya mjini. Nikazunguka nikamkosa. Nikarudi Dar es Salaam. Sijampata mpaka leo. Kwa hiyo Mungu akamficha. Mungu alimtumia tu kuwekeza, kuongeza thamani katika maisha ya mtu. Na ndio ujumbe naozungumzia, kuongeza thamani katika maisha ya mtu. Nitumie hela za ujenzi. Sijui huko yeye na baba yake walimalizanaje. Kama alipigwa, kama alifanywa nini, lakini dada yule alijisacrifice, alijitolea kuongeza thamani ya maisha yangu. Kwa sababu akasema elimu hii akiacha mtihani leo, maisha yake yatakuwaje? Potelea mbali ujenzi, potelea mbali baba anifukuze, lakini katika historia ya maisha nitakuwa nimeongeza thamani katika maisha ya mtu. Andiko la msingi ni Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 hadi 42. Matendo ya Mitume 9:36. Maandiko yanasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Tuseme alikuwa amejaa matendo mema. Tena tena alikuwa amejaa matendo mema. Hiyo inaitwa alama. Kila mtu katika maisha anahitaji awe na alama. Wewe katika maisha yako una alama gani ambayo ukitembea watu watakutaja kwa sababu ya hiyo alama? Ukisafiri Watu watakujua, watu watakuidentify kwa sababu ya hiyo alama. Lakini pia ukifa, watu watakutaja kwa hiyo alama. Wewe una alama gani? Dorcas alikuwa na alama hii. Maandiko yanasema alikuwa amejaa matendo mema. Ilikuwa ni alama yake. Na sadaka alizotoa. Mstari 37, ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akawapeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kuonyesha kanzu zile, wakuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akamwelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake akamwona Petro, akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kumwita waita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Dorcas aliacha alama. Maandiko yanasema alijulikana kwa matendo mema. Sasa kuna vitu vichache nataka tujifunze. Kwa Dorcas, alijiamatanisha na wajane, wahitaji, watu wasio na mtetezi. Maandiko yanasema alishona kanzu, alishona nguo, akawapa watoto wa wajane bure. Alishona kanzu, alishona nguo, akauza, akatumia zile pesa kuwasaidia wajane bure. Alichokuwa anafanya, alikuwa anaongeza thamani katika maisha ya mtu. Alikuwa anaongeza thamani katika maisha ya wajane. Na ndiyo sababu alipokufa hawakukaa kimya. Sasa kuna mambo machache nataka tujifunze. Jambo la kwanza, kama unaandika, kila mara unapopata mwanya wa kuongeza thamani katika maisha ya mtu, usipoteze mwanya huo. Narudia tena jambo la kwanza. Kila mara unapopata mwanya wa kuongeza thamani katika maisha ya mtu, usipoteze mwanya huo, utumie. Kwa sababu kesho ujui yule mtu uliyeongeza thamani katika maisha yake, kesho atakuwa nani? Yule dada hayupo, sijui yuko wapi, lakini alichokiongeza katika maisha yangu kinaonekana na kinafanya kazi. Kila mahali ukienda unaulizwa cheti cha form 4 kiko wapi? Tunaanzia kule. Leta cheti cha form 4, leta cha form 6, leta cha chuo, leta cha nini. Ukileta vingine tukikosekana cha form 4 hawataki. Tunataka cha form 4. Kile cheti kiliwekwa thamani na dada huyu. Aliongeza thamani. Ukipata mwanya wa kumsaidia mtu, msaidie. Kuna siku utatamani ungeweza kumsaidia, utaweza. Kulikuwa na ndugu mmoja mpaka leo yuko pale kanisani kwetu, kanisani kwangu. Pale kanisani kwangu mimi na miaka 20 toka nimeanza kusali pale. Kwa hiyo nilianza kusali pale kabla sijawa mchungaji. Nilikuwa mshirika pale. Baadaye nikawa mchungaji. Nimekuwa mchungaji pale miaka 12. Mwaka 2000 nilikuwa naenda kusoma Bible school. Na nilikuwa sisomeshwi na kanisa, nilikuwa najisomesha mwenyewe. Kwa hiyo nimepata chuo kule Kenya, lakini natakiwa nilipe ada. Sasa nikaanza kuwashirikisha baadhi ya wapendwa nao wafahamu wanisaidie. Na mmoja alikuwa ni mtu maarufu, ana uwezo, anafanya kazi kubwa, yani ana biashara zake, alikuwa na kila namna ya kunisaidia. Lakini akawa anaona tu kwamba bwana, this is wastage of money.
Akawa ni kila nikimuomba anisaidie ada, alikuwa anisaidie. Sasa mwaka huu mwanzoni mwanzoni tulikutana naye tena, tukawa tumekaa tunaongea, akaniambia mchungaji, sababu bado yuko pale kanisani, kuna kitu ambacho kinaniuma sana moyoni mwangu. Nikamwambia kwa nini? Ni kitu gani? Akasema unakumbuka mwaka 2000 ulikuwa unakwenda kusoma chuo na ukawa unahitaji ada, na kila mara ulipokuwa unakuja kuomba ada, si kwamba nilikuwa sina kabisa, ningeweza kufanya 1 2 3 nikakusaidia, lakini nikawa napuuzia tu, naona ah bwana. Sasa akasema wakati huo yeye alikuwaga na gari, ndio watu wachache wachache wenye magari, mshirika akipaki kanisani gari, unaona kweli kanisa limebarikiwa. Ana vibiashara biashara, maisha yamekaa vizuri. Akaniambia nilikuwa na nafasi ya kusaidia lakini nikawa sikusaidii, yani bila sababu. Sasa anasema kinachomuuma leo, kwa sababu akiniangalia ananiona kama mtu niliyefanikiwa. Anasema wow, Mitimingi leo ameenda Marekani, leo ameenda Spain, leo ameenda wapi, leo amekuja na gari hili, kesho amekuja na gari hili. Ananiona kila siku. Ananisikia kwenye vyombo vya habari, anasikia habari zangu, ananichukulia kama mtu niliyefanikiwa sana. Lakini anasema kinachomuuma, anasema alipata nafasi ya kunisaidia lakini hakuitumia. Anasema kama ningekuwa nimekusaidia kipindi kile, leo hii ningekuwa nawaambia watu, mnamfahamu Mitimingi? Yeye namjua yule. Yule mimi nilikuwa nampa nauli ya daladala. Yule pale mimi nilikuwa nampa vocha. Nilikuwa namsaidia yule. Kuna mtu mmoja ni dereva taxi. Yuko naye mpaka sasa hivi bado ni mshirika wetu pale kanisani. Alikuwa ni dereva taxi. Nilikuwa nikienda posta, sina nauli ya kurudi, sina chochote, anatoa shilingi 1000. Ananisaidia. Siku nyingine anatoa shilingi 500, ananisaidia. Siku nyingine anatoa shilingi 2000, ananisaidia. Yupo mpaka leo. Tukipishana naye mimi nikiwa kwenye gari naendesha, na yeye anakuja, anasimama, anacheka. Anasema mtumishi, kila siku nikiangalia maisha yako na uona ukuu wa Mungu. Namwambia kwa nini? Anasema nakumbuka wewe ndo umekaa kwenye gari hii. Hii gari ni ya kwako. Wewe nilikuwa nakupa shilingi 1000. Kumbe Mungu alikuwa ananitumia kuwekeza, kumwandaa mtu ambaye hazina kubwa ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya mataifa. Ukipata nafasi ya kumsaidia mtu, usipoteze hiyo mwanya. Madam Mungu amekupa hiyo nafasi, itumie kwa sababu ina malipo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.